Sasa mwanahabari wetu Siraju Rahman Abdullahi na mseto wa taarifa za uhalifu, akianzia na uchunguzi wa mauaji ya mzee mmoja wa umri wa miaka 87.
Watu wasiojulikana walivunja dirisha la nyumbani kwa mzee Joseph Kiriga usiku wa manane Alhamisi katika eneo la Kimende, kaunti ya Kiambu na kumuua papo hapo, huku mfanyikazi wake akiponea akiwa na jeraha kichwani.
Chenye chote waliniitisha mimi niliwapea kifungo ya gari na TV, nikawaonesha mpaka remote.
Kulingana na OCPD wa Lari Ellen Wanjiku, wahuni hao walimdunga shingoni mzee huyo huku uchunguzi ukianzishwa kuhusiana na mauaji hayo ya kinyama.
Tunaomba uchunguzi ufanywe zaidi, na kwa sababu maafisa wa polisi walikuwa hapa, wale wa dusting na wale wa kufanya investigation wote wamekuwa.
Polisi katika kaunti ya Kirinyaga wamemtia mbaroni mwanafunzi mmoja wa chuo kikuu kwa tuhuma ya kumtukana gavana wa eneo hilo Anne Waiguru kupitia mtandao wa Facebook. Mwanablogu Justin Kinyua kwa sasa anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kerugoya.
Seek the advice of the DPP so that we can prefer the charges against him.
Watu 50 wamekamatwa na maafisa wa polisi katika eneo la Maralal, kaunti ya Samburu, kukosa kuvaa barakoa kinyume cha maagizo ya Wizara ya Afya ili kudhibiti kuenea kwa virusi vya homa ya korona.
Hii operation ya kuhakikisha watu wavae face mask itaendelea mpaka tuhakikishe kila mtu inafuata hiyo sheria.
Baadhi ya waliotiwa mbaroni wanadaiwa kukiuka agizo la serikali la kukaa umbali wa mita 1 wanapoendeleza shughuli zao.
Hii ni gani? Angalia huyu.
Sirajur Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Hatimaye.